Miongoni mwa matukio ambayo yanatikisa vichwa vya habari hivi sasa katika vyombo vya habari vya ndani ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni tukio la vijana hawa wanaoonekana wakiwa wamefungwa pingu mikononi huku wakibubujikwa machozi wakati wakisikiliza hotuba ya Waziri wa Sheria wa taifa hilo, Constant Mutamba. Vijana hao wanaonekana kwenye video hiyo wanadaiwa kuwa wanachama wa makundi ya kihalifu, yani gangsters, maarufu kama Kuluna, yanayotekeleza matukio ya uhalifu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti kuwa mamlaka za usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimewakamata watuhumiwa zaidi ya 1,400 kwa uhalifu, huku wakitajwa kuwa baadhi yao ni wanachama wa kundi hilo la Kuluna. Amnesty International pia imesema kuwa kati ya waliokamatwa wengi wao ni vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 35 ambao wanadaiwa kutenda makosa ya uhalifu ikiwemo uvamizi wa makazi na mauaji ya raia maeneo ya mjini. Shirika la habari la Associated Press limeripoti kuwa vijana takriban 170 kati yao wameshahukumiwa adhabu ya kifo na tayari taarifa zinadai kuwa vijana hao wameshauawa kwa kupigwa risasi nchini humo. Vijana hao walikamatwa kupitia operesheni za usalama zilizofanyika eneo la Ndobo, Lingala kwa lengo la kuwakamata vijana hao kati ya Desemba mwaka jana na Januari mwaka huu, zikiongozwa na Waziri Mutamba, na zililenga kukomesha magenge ya uhalifu katika mji wa Ndobo wenye wakazi zaidi ya milioni 15. Shirika hilo pia la Associated Press limeripoti kuwa vijana hao walihamishwa kwa makundi makundi kutoka katika gereza lililoko jijini Kinshasa kwenda katika gereza lililoko mafichoni na linalodaiwa kuwa na ulinzi wa hali ya juu kwa ajili ya kwenda kuuawa. Kwa mujibu wa Waziri wa Sheria nchini Kongo, Mutamba, wafungwa 70 kati yao walisafirishwa siku ya Jumapili, huku wengine 102 wakipelekwa katika gereza la Angenga lililopo kaskazini mwa jimbo la Mongala nchini humo. Mutamba alisema vijana wote wa Kuluna walikutwa na hatia ya kufanya uhalifu wa mijini, yani urban bandits, na wana umri kati ya miaka 18 hadi 35, japo hakuweka wazi ni lini vijana hao watauawa. Baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepongeza uamuzi huo kwa kile wanachosema utasaidia kupunguza hofu iliyoibuliwa na matukio ya vijana hao, huku wengine wakihofia kuwa kutekelezwa kwa adhabu ya kifo dhidi ya vijana hao kuwa ni ukatili na uvunjaji wa haki za binadamu. Nanukuu, "Tunakubaliana na uamuzi huu wa Waziri wa Sheria kwa sababu unalenga kukomesha uhalifu maeneo ya mjini. Awali ilikuwa ikifika saa 2 usiku tu hauwezi tena kutembea mtaani ukiwa huru kwa sababu ya kuhofia vijana wa kundi la Kuluna." Mkazi wa Goma Mashariki Fiston Kakule aliieleza Associated Press. Espoir Muhinuka ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu alionya kuwa kuuawa kwa vijana hao huenda kukiuka misingi wa utoaji haki na kuzitaka mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu haki za binadamu. Mwanaharakati huyo alisema anahofia kuwa huenda msukumo wa kisiasa ukasababisha uvunjaji wa haki za binadamu na kusababisha watu kushtakiwa kisha kuuawa bila kufuata mfumo halali wa utoaji haki nchini humo. Namnukuu, "Hali inayoendelea nchini Kongo inachanganya na inahitaji jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Mapambano dhidi ya makundi ya kihalifu ya mjini yanapaswa kwenda sawia na kuondoa umaskini, ukosefu wa ajira na utengano wa jamii ambao unachangia kuibua kwa makundi haya, alisema mwanaharakati huyo. Mwisho wa kunukuu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifuta hukumu ya kifo mwaka 1981 kisha kuirejesha mwaka 2006 na mauaji ya mwisho kutokana na hukumu hiyo yalitekelezwa mwaka 2003. Machi 2024, serikali ya Kongo ilitangaza utekelezwaji wa adhabu hiyo kwa watu waliotiwa hatiani kwa makosa makubwa ya uhalifu ikiwemo uhaini. Mei 2024, wanajeshi 8 wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walitiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu ya kifo, na Julai 2024, wanajeshi wengine 25 nao wakatiwa hatiani kwa kosa la aina hiyo, japo wote hawafahamiki hadi leo waliko na sasa haifahamiki iwapo wameshauawa ama la. Kutokana na kisa cha kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa vijana hao, Naibu mkurugenzi wa shirika la Amnesty International Mashariki na Kusini mwa Afrika, Sarah Jackson ameandika, namnukuu, "Taarifa ya kuhamishwa kwa wafungwa hao kunashtua sana. Tunahofia kuwa kutasababisha mauaji ya wafungwa kwa wingi yanayotekelezwa na serikali kutokana na kwamba hakuna uwazi wakati wa utekelezaji wa adhabu na hatujui wangapi wameshauawa na ni kina nani. Rais Felix Tshisekedi anatakiwa asitishe mara moja na kutangaza kwa umma kusitishwa kwa mauaji ya wafungwa katika gereza la Angenga na maeneo mengine. Bunge linapaswa kuja na mswada wa dharura kuzuia mauaji ya vijana hao na kuiondoa kabisa adhabu ya kifo," aliandika Sarah, mwisho wa kunukuu. Sarah aliendelea kwa kuandika, mamlaka pia zinapaswa kuacha tabia ya kuwahamisha wafungwa kuwapeleka katika magereza yenye ulinzi mkali vijijini, ikiwemo gereza la Angenga ambako idadi kubwa ya wafungwa wamepelekwa na kufariki kwa kuuawa, njaa ama magonjwa. Kila mfungwa anayefungwa katika eneo lake anapaswa kufungwa katika gereza ambalo linaweza kufikiwa na mwanasheria, ndugu na taasisi za haki za binadamu kwa urahisi na wanapaswa kufahamika walipo, aliandika mwanaharakati huyo. Januari 5 mwaka huu, Waziri wa Sheria Mutamba alitangaza kuwa vijana hao 170 waliokamatwa kwa makosa ya kujihusisha na magenge ya uhalifu maarufu kama Kuluna ama maharamia wamesafirishwa na wamehamishiwa kwenye gereza la Angenga kwa ajili ya kuuawa. Mutamba pia amewahi kunukuliwa akisema kuwa watuhumiwa wa magenge ya kihalifu wataadhibiwa kwa adhabu za kifo watakapokamatwa hata kabla ya kufikishwa mahakamani, kwa kile alichodai ni kukomesha kabisa uhalifu nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na sakata la vijana hao wa Kuluna. Jina langu ni Mgongo Kaitira.